Huyo mama unamuona leo, kwa jina la Yesu, hii Disemba isiwe mwezi yako ya majuto, iwe mwezi yako ya kufurahia. Hata kama kitu itatokezea, wewe usihuzunike, maanake furaha ya Bwana itakuwa kwako. Pesa zitakuwa kwa mikono yako. Januari ukiingia hautakuwa ati una struggle kulipa school fees. Mungu anaenda kufanikisha mwezi huu tu. Ukifika Januari utakuwa na pesa ya kufanya mambo yako. Wakati watu wengine wanang'ang'ana, wewe utakuwa na pesa. Atakuwa na pesa ya mtu isipatie stress. Na wewe pia siku itafika, na wewe kuna wengine na wewe utawadai. Maisha ni sako. Ambayo naenda kuisoma because of time. Because nataka kuangalia mambo ya watoto pia hapa. Hawa watoto wako tuna haleluya. Bwana asifiwe sana. Wangapi wamebarikiwa? Mungu awabariki sana. Kwa sababu ni vizuri sana ukihubiri injili upate ya kwamba hiyo injili inabariki mtu na si ya kwamba inaenda bure. Yeremia 30 mstari wa 17. Hii Bible ni kubwa sana. Kuna mambo ambayo sijawahi soma. Wakati mwingine napopitia hata nashangaa vile Mungu hufanya. Anampatia message na anakupatia neno. Anakupatia message, anakupatia neno. Ile ulikuwa unafikiria mawazo yako anaondoanga. Amen. Jumapili liisha pastor alihubiria pale watu crusade. Leo nitakuwa nasimama pale. Mary soma mami. 30 17 18.
Imeandikwa, nitakurudishia afya yako na madonda yako nitayaponya.
Aha.
Japo wamekuita aliyetupwa, mji Sioni usio na wa kuutunza.
Aha. Endelea.
Mwenyezi Mungu asema hivi, nitazirudisha tena fanaka za maskani ya Yakobo na kuyaonea huruma makao yake.
Aha. Aha.
Mji utajengwa upya juu ya magofu yake, na ikulu ya mfalme itasimama pale ilipokuwa.
Yes. So 19.
Humo zitatoka nyimbo za shukrani na sauti za wale wanaosherehekea.
Aha.
Nitawaongeza na wala hawatakuwa wachache.
Hallelujah.
Nitawafanya waheshimiwe wala hawatadharauliwa.
Hallelujah.
Amen.
Si Mungu akufanyie hivyo? Akufanye uheshimike na usidharauliwe katika jina la Yesu. Matokeo mabaya ambayo yametokea katika maisha yako ni matokeo ya mapepo na mashetani. Lakini Mungu akichukua nafasi kwa maisha yako, matokeo mazuri yanaanza kutokea. Na leo nimesema matokeo mazuri tokezee katika jina la Yesu. Hiyo kazi unayofanya watu wanaona ni kazi ya kiujinga, lakini kwa Mungu baraka ziko pale. Hiyo ndoa ambayo uko watu wanaona ni ndoa ngumu, lakini kwa Mungu matokeo iko. Hiyo kanisa ambayo umeingia watu wanaona ikusaidii, lakini matokeo iko kwa Bwana Yesu. Naomba watu Mungu akufanye watu wa kuheshimu. Bwana atakuona saa hiyo ingine atakuheshimu. Yako kwa Bwana hakuna madawa mwezi huu. Kama uko na madawa, amini Mungu hizo madawa ziishe. Kwa sababu ni wewe mwenyewe umejiwekea. Umejiwekea Mungu. Hizo madawa kuna time unasema madawa sasa nimechoka na nyinyi. Madawa huwa usiambie. Nyinyi madawa nimechoka na nyinyi, mimi nimepona. Na kweli unapona. Amen. Hiyo ndio mwezi huu tunapomaliza, Mungu aenda afanye kazi katika maisha yetu. In the mighty name of Jesus. Watu waanze kurejeshewa vitu ambazo wamepoteza mwaka huu, mwisho huu wa mwaka. Bible inasema kwamba Anna alipoanza kupata mimba, mwenzake, bibi mwenzake mwenye alikuwa anamcheka alianza kuslow. Sema kuslow down. Sema slow down. Kwa sababu haamini, alifikia ni unono. Ana siku hizi unanona. Kwa sababu Elikana alikuwa anapenda Ana zaidi hata kuliko hata offering yao, dhabihu yao. Elikana alikuwa anatolea Ana mara mbili na huyu mwingine anatolewa mara moja. Wa Elikana kwa Ana ilikuwa mingi sana, na Mungu na yeye akiona hivyo alisema uzai kama tu Yakobo na nani Yusufu. Aha, Josefu akazaliwa mmoja mwenye ako na nini? Na nyota ya kuona. Hata kama Januari na hii haukupata kazi, hii utapata tu moja. Hii Desemba ni moja tu itakufanyisha kila kitu.
Yaani Mungu anaweza kuletea pesa hii Disemba upate kazi kebo. Unaweza pata kazi kubwa ya contract mpaka uone na hii ni ya mwaka mzima. Walikuwa wanalipwa 500, unaweza enda upate kazi utalipwa zaidi ya hiyo. Kwa sababu Recho akizaa anazaa mmoja, lakini kuna mwingine hapo mdogo, lakini akizaa akazaa mmoja kuna jina. Ana akizaa anazaa mmoja kuna jina, anaitwa Samueli, mtu ambaye ako na nyota. Naomba Mungu akusaidie hii Disemba tarehe 1 maisha yako yaanze kupanda juu. Atasema vile amekusaidia, atasema vile amepatia chakula, lakini Mungu akikuhurumia atakupatia vyote. Na Mungu hawanga asemi yale amekufanyia. Nataka nipatie watu neema leo hii mwezi tarehe 1. Amen. Uanze vizuri. Amen. Kuna kama wewe ni kijana ulikuwa unataka kuoa mwaka huu na umejaribu na hakuna msichana, umejaribu na hakuna, naomba Mungu akajenge upya tena katika jina la Yesu. Ikaanze upya tena, makao mapya, maisha mapya, ikaanze mpya tena. Hiyo marriage na hiyo kazi ikaanze upya. Zile vitu Mungu atakufanyia utaona, na akikufanyia ulete ushuhuda kabla mwaka ijaisha, ukuje na ushuhuda. Kuna watu hapa nasikia niwaombee. Nasikia roho yangu ninapokuangalia, singawaje sikujui sana, lakini Mungu ananidirect kwako, ananiambia mwaka huu haujakuendea vizuri. Hii mwaka haijakuendea vizuri. Kumekuwa na kilio, kumekuwa na panda shuka, kumekuwa na hiki, unapofanya hiki kifanyike.